Sasa nini kilitokea? Mtu huyo ambaye tuna kwa sasa tunaweza tukasema kama mamluki, na kwa kuwa katika kituo hicho majina yalibandikwa nje ya kituo, aliweza kusoma jina ambalo akijua kwa hakika si lake. Na kwa kuwa chama chake kilikuwa na wakala kwenye eneo hili, pamoja na kutokuwa na kitambulisho, na watu pekee wanaoweza kuthibitisha kama huyo ni mkazi kwenye eneo husika ni mawakala waliopo katika kituo husika, kwa sababu vyama vinaweka mawakala ambao wanawatambua watu waliopo katika eneo lile. Na mmoja wa wakala ambaye aliambatana naye wa kituo hicho wa chama hicho aliweza kuthibitisha kwamba anamfahamu na jina lililotajwa ndio sahihi jina lake, na ndipo msimamizi wa kituo aliweza kujiridhisha uwepo wa jina lililotajwa, ambapo kwa bahati mbaya sana alilisoma pale nje akidai ni la kwake ili hali sio la kwake. Baada ya kufanikisha udanganyifu huo, ndipo walipoanza kurekodi na kutaka kuthibitisha jina sahihi ambalo alilitaja kwa awamu ya pili. Na baada ya hilo jina kukosekana, ndipo waliposema kwamba kuna ujanja na kituo hicho kinaruhusu watu kuweza kupiga kura wasiokuwa kwenye daftari. Tunalishukuru sana jeshi la polisi kwa sababu watu hao walifanikiwa kunyang'anya daftari. Daftari la wapiga kura ni mali ya serikali na walitaka kukimbia nalo. Polisi kwa weledi mkubwa waliweza kuzuia madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea. Wangefanikiwa kuondoka na lile daftari, maana yake hakukuwa na namna ambapo uchaguzi ungeweza kufanyika katika kituo husika. Kwa hiyo niwapongeze sana jeshi la polisi kwa ushujaa wao, wakafanikiwa kulirudisha daftari la wapiga kura. Na baada ya tukio hilo, wahusika ikiwemo wakala na mtu aliyedanganya kuwa amejiandikisha walikimbia. Jeshi la polisi wao kwa utaratibu wao wanaendelea kushughulika na suala hilo. Kwa hiyo nilitaka kuliweka hilo kwamba nini kilitokea, ni mpango mahususi uliowekwa tusiojua dhamira yake ni nini. Lakini wote mnafahamu kama daftari hilo lingeondoka na uchaguzi kutofanyika katika kituo hicho, basi kungeweza kuwa na madhara makubwa.